Yes bwana, jana kulikuwa na event kubwa ambayo iliweza kufanyika huko nchini Ufaransa. Event hii inayofahamika kwa jina la Paris Fashion Week iliweza kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali duniani, na event hii ilikuwa ni muhimu kwa ajili ya kuweza kuonyesha mitindo mbalimbali ya nguo haswa kwa mamodo na utamaduni mkubwa ambao uliweza kufanyika jana, utamaduni wa mavazi ya Kifaransa hapo katika jiji la Paris. Sasa hapa nimekuletea listi ya mastaa wakubwa duniani ambao waliweza kukutana katika ukumbi mkubwa jana hii usiku katika maonyesho hayo ya mavazi. Mastaa hawa wako wengi ambao waliweza kukutana, lakini nimeweza kuchambulia mastaa wakubwa duniani ambao jana waliweza kukutana uso kwa uso kuweza kushuhudia maonyesho hayo ambayo yaliweza kufanyika usiku wa jana yanayofahamika kwa jina la Paris Fashion Week. Jana yaliweza kufanyika huko nchini Ufaransa. Hapa tuliweza kushuhudia uwepo wa msanii rapa kutokea nchini Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Swae Lee. Yeye pia alikuwepo jana hiyo katika maonyesho hayo ya nguo, na pia waliweza kukutana na msanii Wizkid kutokea huko nchini Nigeria. Kama unavyoona, jana waliweza kukutana humo ndani katika maonyesho hayo ya nguo. Huyu ni msanii Swae Lee ambaye pia ni miongoni mwa mastaa wakubwa ambao waliweza kutrendi siku za hivi karibuni kuweza kuvutiwa na ngoma ya msanii Diamond Platnumz ya Komasava. Huyu Swae Lee jana pia na yeye aliweza kuwepo katika jumba la maonyesho kubwa huko nchini Ufaransa katika maonyesho hayo ya Paris Fashion Week. Swae Lee naye pia alikuwepo na alikutana na mastaa mbalimbali waliweza kuzungumza. Msanii mwingine alikuwa ni Wizkid, na yeye pia aliweza kuhudhuria maonyesho haya huko nchini Ufaransa kuweza kukutana na wasanii mbalimbali. Wizkid pia naye alikuwepo, huyu msanii kutokea huko nchini Nigeria alikuwepo katika hayo maonyesho ya utamaduni wa mavazi ya Kifaransa, event kubwa ambayo iliweza kufanyika huko nchini Ufaransa. Msanii mwingine alikuwa ni Diamond Platnumz. Jana pia na yeye tumeshuhudia posti mbalimbali ambazo ziliendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa pamoja na meneja wake Salam Sk. Jana pia walikuwepo humu ndani katika jumba kubwa la maonyesho hayo ya Fashion Week huko nchini Ufaransa katika jiji la Paris. Diamond Platnumz pia na yeye alikuwepo, aliweza kukutana na mastaa mbalimbali ambao jana waliweza kuonekana huko katika jumba hilo la maonyesho katika jiji la Paris. Msanii Diamond Platnumz pia alikuwepo. Msanii mwingine alikuwa ni Rihanna, alikuwepo pamoja na mume wake ASAP Rocky. Yeye pia aliweza kuonekana moja ya sehemu ambayo alikuwa amekaa huko karibia na msanii Diamond Platnumz, nao pia waliweza kuwepo humo katika jumba kubwa la maonyesho ya Paris Fashion Week ambayo iliweza kufanyika siku ya jana. Rihanna naye pia aliweza kuwepo humo ndani na mambo yalikuwa ni moto kwelikweli, kwa sababu mastaa wakubwa duniani wameweza kukutana rasmi sehemu moja ambayo walikuwa wakitazama maonyesho hayo ya nguo, mavazi, mitindo huko nchini Ufaransa. Rihanna pamoja na mume wake huyu ASAP Rocky wao pia nao walikuwepo. Mwingine alikuwa ni Burna Boy, yeye pia alikuwepo humo katika jumba la maonyesho la Paris Fashion Week jana hiyo usiku. Burna Boy naye pia aliweza kuwepo humo ndani katika hilo jumba na waliweza kukutana na mastaa mbalimbali. Orodha kubwa ya mastaa ambao jana walikuwepo. Hawa ni mastaa wa dunia ambao jana waliweza kuhudhuria katika maonyesho makubwa duniani ya mavazi huko nchini Ufaransa katika jiji la Paris. Hii ni listi ya wasanii ambao nimeweza kukudadavulia walikuwepo jana, waliweza kukutana katika jumba hilo la maonyesho, na wasanii hawa ni wakubwa duniani akiwemo Swae Lee, Wizkid, Diamond Platnumz, Rihanna na mume wake huyu ASAP Rocky, pia Burna Boy na yeye aliweza kuwepo humo ndani ya jumba la maonyesho. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba msanii Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania ameweza kutuwakilisha vizuri kuanza kwa safari yake ya kimuziki kidunia nzima. Hatimaye jana ameweza kukaa sehemu moja na mastaa wakubwa kama vile Rihanna, kina Swae Lee, kina Wizkid na kina ASAP Rocky, Burna Boy. Hii ni inatuonyesha kwamba tayari muziki wa Bongo umevuka mipaka na kuweza kuwa trendi katika mitandao ya kijamii, kuonekana kwa baadhi ya posti pamoja na video mbalimbali ambazo ziliweza kuonyesha wasanii hawa baada tu ya kuweza kukutana huko Nchini Ufaransa katika jiji la Paris kwenye maonyesho ya utamaduni wa mavazi ya Kifaransa. Ni event kubwa sana ambayo jana iliweza kufanyika kuweza kuzuliwa na mastaa wakubwa duniani. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na listi ya mastaa ambao jana waliweza kuwepo katika maonyesho huko jijini Paris, maonyesho ya mavazi ya Zekacha katika nchi ya Ufaransa. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.